Taifa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Catholic Moshi Online TV, karibu katika taarifa ya habari, taarifa itakayokuwa inakufikia kila ifikapo saa 2:30 usiku, na msomaji wako ni mimi Petro wa Samson.
Papa Francisco amesema maisha ni zawadi kubwa kutoka kwa Mungu, ilindwe. Amesema kuna haja ya kuwekeza katika familia kwa kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa za ajira ili waweze kuanzisha na kuzitegemeza familia zao, kwani bila watoto Italia itapoteza matumaini. Umefika wakati wa kuondokana na vitendo vinavyowatweza wanawake sanjari na kuepukana na utamaduni wa kifo unaokumbatiwa na sera za utoaji mimba na vizuia mimba. Jamii ijizatiti katika kuwalea na kuwatunza wazee, kwani kwa kuwatelekeza wazee kunaitumbukiza Italia kwenye janga. Mkutano wa kitaifa nchini Italia kuhusu kiwango cha kuzaliana umefanyika kuanzia tarehe 9 hadi tarehe 10 Mei mwaka 2024. Umeingia katika awamu yake ya 4 kwa kunogeshwa na kauli mbiu wako huko vijana zaidi zaidi kwa siku zijazo. Hili ni tukio muhimu sana linalopembua masuala ya kiwango cha kuzaliwa na ustawi wa familia. Ni mkutano unaowashirikisha watu kutoka katika ulimwengu wa siasa, uchumi, biashara na jamii katika ujumla wake. Takwimu zinaonyesha kwamba kuna kiwango cha chini kabisa cha watoto wanaozaliwa nchini Italia na kwamba huu ndio ukweli. Hii ni tafakari inayolenga kuunganisha mfumo mzima wa kitaifa, kupembua na hatimaye kutoa mapendekezo madhubuti ili kubadili mwelekeo wa idadi ya watoto wanaozaliwa nchini Italia. Idadi ya watoto waliozaliwa kwa mwaka 2023 imekuwa ni chini sana ikilinganishwa na miaka mingine. Baba Mtakatifu Francisco Ijumaa tarehe 10 mwezi Mei mwaka 2024 amewalika watu wa Mungu nchini Italia kuwekeza katika watoto, kwani watoto ni kumbukumbu inayoelekeza jamii kwa leo na kesho iliyo bora zaidi. Misigano inayotokea maeneo ya kazi, majumbani na shuleni kwa upande wa watoto, wanaokoa jahazi ni babu na bibi. Kumbe kuna haja ya kuwekeza katika familia kwa kuhakikisha kwamba vijana wanapata fursa za ajira ili waweze kuanzisha na kuzitegemeza familia zao, kwani bila watoto Italia itapoteza matumaini kwa watu wake. Amesema umefika wakati wa kuondokana na vitendo vinavyowatesa wanawake wenye mimba katika ulimwengu wa wafanyakazi, sanjari na kuepukana na utamaduni wa kifo unaokumbatiwa na sera za utoaji mimba na vizuia mimba. Amesema jamii ijizatiti katika kuwalea na kuwatunza wazee, kwani kuwatelekeza wazee kutatumbukiza Italia katika janga la kijamii. Kumbe changamoto ya uzazi nchini Italia inapaswa kutekelezwa kwa kuzingatia uhalisia, kuona mbele na ujasiri. Papa Francis atuma msaada kwa raia wa Brazili waliokumbwa na mafuriko. Mvua kubwa ilionyesha kwa siku kadhaa imesababisha mafuriko katika miji zaidi ya 400 na kuwalazimu zaidi ya watu 408,100 kuondoka makwao katika jiji la Rio Grande do Sul nchini Brazili. Mafuriko hayo yanachukuliwa kuwa mabaya zaidi ya hali ya hewa katika historia ya jimbo hilo na yamesababisha vifo vya takribani watu 116 tangu yalipoanza wiki mbili zilizopita. Sehemu kubwa ya mji mkuu wa jimbo hilo, Porto Alegre, imetumbukizwa gizani na mafuriko hayo ambayo yameharibu mitambo ya kusafisha umeme na maji na kuwaacha wakazi wengi bila maji ya kunywa. Katika maeneo kadhaa ya Rio Grande do Sul, maduka ya vyakula yamekuwa yakitangaza kukosa vyakula vya msingi, hasa mboga za majani, kutokana na uharibifu wa mashamba na barabara. Ndivyo hali ilivyo katika Caxias do Sul, jiji la pili kwa ukubwa katika jimbo hilo lenye zaidi ya watu 460,000. Padre Leonardo Inacio Pereira kutoka parokia ya San Pellegrino huko Caxias do Sul aliambia, tunawapa hifadhi kikundi cha wazee 25 waliokuwa wakiishi katika makao ya kuwatunzia wazee. Waamini wa kanisa hilo wamekuwa wakisaidia kuokoa watu kutoka maeneo yaliyofurika kwa baiskeli za miguu mirefu na boti. Wamejitolea kupeleka chakula kwa watu ambao nyumba zao zimezingirwa na maji. Seminari ya dayosisi ikiwa kituo cha usambazaji wa michango. Jana angalau watu 500 walikwenda huko kusaidia kupanga vifaa, Pereira alisema. Sasa asilimia 85 ya wakazi wa Porto Alegre, ambao ina wakazi milioni 1.5, wanakosa maji. Inaweza kuchukua siku kadhaa kuhalalisha hali katika jiji kulingana na mamlaka. Imetimia mwaka wa 4 toka Luis Antonio G. Tagle kuinuliwa katika daraja la maaskofu kadinali. Tukio hili muhimu si tu kwamba linaashiria mafanikio ya kibinafsi kwa Kardinali Tagle, lakini pia hutumika kama chanzo cha fahari kwa heshima kwa Ufilipino. Hongera sana Kardinali Luis Antonio Tagle kwa mafanikio haya ya ajabu. Katika siku hii miaka 4 iliyopita, Kardinali Luis Antonio Tagle alifikia hatua ya kihistoria kwa kuwa kardinali wa kwanza wa Ufilipino kuinuliwa hadi daraja la maaskofu kardinali.
Tangazo hili muhimu lilitolewa kupitia rescript kutoka Holy See Press Office. Kuanzia mara moja, Baba Mtakatifu Francisco ametoa heshima hii kwa Kardinali Tagle na kumweka katika daraja la juu kabisa la chuo cha makardinali sambamba na makardinali Pietro Parolin, Leonardo Sandri, Marchi na Fernando Filoni. Kulingana na Vatican News, Kardinali Tagle atashikilia hadhi sawa na wenzake ambao wanaitwa makanisa ya vitongoji.
Asante kwa kuungana nasi katika taarifa ya habari. Kwa habari zaidi usisahau kuungana nasi kila ifikapo saa 2:30 usiku. Pia vile vile usisahau kusubscribe, like, comment na kushare katika chaneli yako pendwa ya Catholic Moshi Online TV. Asante.